Watu wasahihishe, watu wafute yale ambayo waliyaweka, kwa sababu bado taarifa hizo zinaendelea kuexist, ziko kwenye mitandao. Hata ukienda kwenye Google leo, ukigoogle ziko taarifa zinanionyesha kama Nguvu Chengula ampiga mzazi. Niwaombe wale ambao wamefanya mambo haya wafahamu kwamba hawajanitendea haki mimi kama Mtanzania mwenzao. Brandi yangu nimeitengeneza kwa muda mrefu sana, nimeitengeneza kwa gharama kubwa sana. Kitendo cha kunivurugia brand yangu kwa kutumia ka clip kenye maneno tu machache namna hiyo, kiukweli mimi sijafurahisha nako.
Mbele za watu juu ya mtu ambaye hujampa nafasi ya kumsikiliza, hujampa nafasi ya kuchunguza jambo lake, umemnyima haki yake ya utu. Maana si kila anayetuhumiwa anahusika na tuhuma yake. Msipokuwa makini katika namna ya kuenenda na tuhuma, mnaweza mkavunja heshima ya mtu ambaye hahusiki na tuhuma, kwa sababu dhana ina damage utu wa mtu. Lakini asilimia kubwa ya viongozi tumejawa na jeuri. Tumejawa na jeuri sana. Tunaamini kwa kuwa wewe ni kiongozi basi wewe uko juu ya kila kitu. Lakini kuna mwanafalsafa mmoja anasema, arrogance can take you high like feather, but it will one day take you down like a coconut. Jeuri itakupeleka juu kama manyoya, lakini ipo siku itakushusha chini kama nazi. Kwa si jeuri bwana, unapaa tu, nakupeleka tu. Si unyoya unapalishwa na upepo wote. Utafika popote unapotaka kwa jeuri yako. Lakini hiyo jeuri usiamini, ipo siku itakushusha chini kama nini? Kama nazi. Nazi ikishuka inashuka na kupasuka. Sasa nataka nisisitize tu kwamba na sisi viongozi tunalo jukumu la msingi sana kulinda utu wa watu, kulinda
Machozi ya mwenye haki huwa ni laana kwa mtesaji. Nataka niwaambie kulia kupokezana. Asanteni sana.